Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0 na karibu kwenye taarifa za mwisho siku kusomewa nami Abdul Hamid Suleiman. Jopo la kutafuta makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imehitimisha zoezi la kuwahoji waliotuma maombi yao kwa ajili ya nyadhifa za uwenyekiti na makamishna. Jopo hilo linaloongozwa na Nelson Makanda lilianza kuwahoji walioorodheshwa katika wadhifa wa uwenyekiti kati ya tarehe 24 na tarehe 26 mwezi jana, kabla ya kuwapiga msasa wanaotaka kuwa makamishna wapya wa tume hiyo. Kwa sasa jopo hilo limeingia katika hatua nyingine ya kudurusu majina hayo tena na kuyawasilisha kwa rais waliopendekezwa kuchukua nyadhifa hizo. Jopo hilo awali lilikuwa limeorodhesha wagombea 105 kwa nafasi za wanachama, lakini likarekebisha orodha hadi wanachama 111 mnamo Machi tarehe 25.
The selection panel subsequently conducted the interviews of the 11 applicants shortlisted for the position of chairperson from the 24th March 2025 and concluded the interviews of the 11 applicants on the 26th of March. The interviews of the position of member of the IEBC commenced on the 27th March 2025 and have concluded today, Friday, the 25th.
Na kwenye taarifa ya tanzia ya Papa Francis ni kuwa viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka walijumuika na waumini wa kanisa la Katoliki katika ibada ya wafu ya kiongozi wa kanisa hilo marehemu Papa Francis. Katika hotuba yake fupi, Uhuru amemmiminia sifa mwenda zake na kumtaja kuwa kiongozi asiyetaka makuu na aliyehimiliana na kila mmoja kwa heshima. Miongoni mwa waliokuwa katika hafla hiyo katika kanisa la Holy Family Basilica ni pamoja na Martha Karua, aliyekuwa waziri Justin Muturi, katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, jaji mkuu Martha Koome na naibu wake Philomena Mwilu.
He chose to serve, not to be served. He chose to deliver, to save, not to be saved. Many of you will always recall his one statement everywhere he went. He just said simply, just pray for me, pray for me, pray for him to be able to do what he was doing. He was able to extend beyond his religion. He was able to see us all as humanity.
Na haya yanajiri huku maelfu ya watu wakiendelea kupanga foleni katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro wakisubiri kutoa heshima zao kwa Papa Francis. Kwa mujibu wa Vatican, watu takriban 90,000 wamempa heshima za mwisho Papa Francis. Papa Francis atazikwa siku ya kesho. Na mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amefichua kuwa mwakilishi wadi wa Kariobangi Kaskazini Joel Munuve alifariki kutokana na kuganda kwa damu kwenye mapafu. Bonge hilo la damu lililoanzia kwenye mshipa wa mguu wake wa kushoto lilisafiri hadi kwenye mapafu na kuziba mshipa. Uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa alikosa oksijeni ya kutosha katika mwili wake wakati wa kifo chake. Oduor ameeleza kuwa Munuve alifariki kutokana na mshipa wa mapafu, hali iliyosababishwa na kuganda kwa damu kuziba ateri kubwa. Akizungumza baada ya uchunguzi wa maiti katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, Oduor amesema uchunguzi ulibaini kuwa Munuve hakuwa na hewa safi ya kutosha mwilini mwake wakati wa kifo. Na Rais William Ruto amehitimisha ziara yake ya kiserikali ya siku 4 nchini China, ambapo amezuru taasisi za utafiti na maeneo ya kitamaduni katika mkoa wa Fujian kwenye pwani ya kusini mashariki mwa nchi hiyo katika siku yake ya mwisho. Shughuli za siku hii zilianza kwa kutembelea makao makuu ya Contemporary Amperex Technology Company Limited CATL katika jiji la Ningde. Wakati wa ziara yake, Rais Ruto ametambua uongozi wa kimataifa wa kampuni hiyo katika utengenezaji wa betri za magari ya umeme uliofanikishwa kwa zaidi ya muongo mmoja. Utumizi bunifu wa CATL katika nishati ya kijani umebadilisha usafiri wa magari, kuwezesha maelfu ya makampuni ya biashara na uvumbuzi wa umeme na kuchangia kupunguza utoaji wa kaboni. Rais amesifu maono na azimio la viongozi wa zamani na wa sasa wa Ningde, ikiwa ni pamoja na Rais Xi Jinping kwa kuondoa jiji hilo lenye milima kutoka kwa umaskini ndani ya kizazi. Na maombi mawili yamewasilishwa mahakamani kwa dharura kutaka kukomesha zoezi la uandikishaji na kupandishwa vyeo linaloendelea katika huduma ya magereza ya Kenya wakisema kuwa mchakato huo ni kinyume cha katiba na unahatarisha kukiuka haki zao. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, walalamishi hao ambao ni Peter Agoro na Henry Murithi wanadai kuwa zoezi la kupandishwa cheo na kuajiriwa na kamishna jenerali wa magereza ambaye ameorodheshwa kuwa mlalamikiwa wa kwanza ndiyo msingi wa kesi yao. Wameshauri umuhimu wa mchakato huo unaotarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 20 Mei mwaka huu, hivyo kusikizwa baada ya tarehe hiyo itafanya ombi lao kuwa bure. Kulingana na ombi hilo, wakati mahakama ilikubali uharaka wa suala hilo katika maagizo yake Aprili tarehe 23, haikutoa maagizo ya muda ya kusitisha mazoezi yanayoendelea. Na Titus Wekesa Sifuna, mtumiaji wa mtandao wa kijamii wa X aliyeshtakiwa kwa kujifanya Rais William Ruto, ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim au mbadala wa bondi ya shilingi milioni 1. Sifuna alifikishwa mbele ya mahakama ya Milimani kwa mara ya kwanza Jumanne chini ya maombi mengine tofauti, ambapo alishtakiwa kwa kutumia akaunti yake ya X chini ya jina @5TheThief na jina la mtumiaji I Must Go ili kuchapisha maneno ya dharau yaliyoelekezewa kwa rais na familia yake. Mahakama ilisikia kwamba maudhui yaliyoshirikiwa ikiwa ni pamoja na ujumbe na picha ni sawa na matamshi ya chuki ambayo yanaweza kuchochea migawanyiko ya kikabila miongoni mwa umma. Pia ilidaiwa kuwa Sifuna alibadilisha wasifu wa akaunti hiyo ili kuonyesha picha ya rais ambayo mamlaka inadai ni ya kupotosha na yenye madhara.
Na katika habari za kimataifa.
Na katika rubaa za kimataifa, Pakistan. Wanajeshi wa Pakistan na India wamefyatuliana risasi katika eneo linalozozaniwa la Kashmir. Umoja wa Mataifa umeyatolea wito mataifa hayo yenye silaha za nyuklia kujizuia na kutochochea mvutano zaidi. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umevurugika pakubwa hivi karibuni baada ya India kushtumu Pakistan kwa kuunga mkono vitendo vya ugaidi vinavyoendeshwa ndani na nje ya maeneo ya mipakani baada ya watu wenye silaha kushambulia na kuwaua raia 26 huko Pahalgam katika eneo la Kashmir lenye Waislamu wengi na ambalo limekuwa likizozaniwa kwa karibu robo karne. Syed Ashfaq Gilani, afisa mkuu wa serikali ya Kashmir inayotawaliwa na Pakistan, amesema kuwa wanajeshi walishambuliana kwa risasi kwenye eneo la usalama linalotenganisha nchi hizo mbili na kuongeza kuwa raia hawakulengwa na mashambulizi hayo. Jeshi la India kwa upande wake limethibitisha kutokea kwa mashambulizi madogo ambayo wamesema yalianzishwa na Pakistan na kusisitiza kuwa yalijibiwa ipasavyo. 15 dakika zimekatika baada ya saa 4. Huo ndio mwisho wa Dira ukisomewa nami Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na usiku mwema.